Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nataka niwaonyeshe tofauti kati ya baking soda na baking powder. Shida nyingi inayokuja kuipata kwa watu, mtu unamwelekeza katumie baking soda na limao au na apple cider vinegar, anaenda kununua baking powder. Baking powder hata kama ukiwekea limao haitoi reaction kama inayotoa hapa. Hii ukichanganya na limao ni lazima itoe povu na kama mlio fulani ambapo ndo tunautaka, ili unapopaka usoni inasaidia kusisimua ile ngozi iliyokufa, ile reaction inayofanya ile ya povu kutoka, ndo inasaidia ile ngozi kufanya nini? Kusisimka. Kama una vipele vinatoka, kama ni ngozi ilikuwa imekauka inatoka. Vile vile inasaidia mambo mengi sana. Ni muhimu mwanamke kuwa nayo hii, hata kwa wale wanaume ambao unakuta ananyoa ndevu, unaweza ukaitumia kama aftershave. Ukishanyoa unapaka, then unakaa nayo kama dakika 15 unanawa. Vile hata kama unatoa harufu miguuni, sijui soksi ile, wanaume unakuwa unapaka, unaloweka, unachukua vijiko viwili vya hii baking soda unaweka kwenye maji, then unaloweka miguu yako mara mbili kwa siku. Usitumie hii baking powder. Sijajua inafanya nini usoni, lakini sikushauri, maana hii haina reaction yoyote na haitasaidia chochote kwenye ngozi. So mimi nikisema tumia baking soda ninamaanisha hii ambayo kwa jina jingine inaitwa bicarbonate of soda, ndo nzuri sana kwa afya ya ngozi yako na mambo mengine, maana iko na kazi nyingi. Nitafanya video ya kuelezea kazi za hii baking soda tu peke yake. So naomba mnielewe, kati ya baking powder na baking soda hatutumii hii, bali tunatumia hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni kwa support yenu. Please tuwe subscribe, tuwe twende pamoja. Ninawapenda sana, bye.